Hawa ni mume na mke. Alafu baadaye kidogo wana namna moja au nyingine, mtu mmoja mwanaume kama ametangulia, mwanamke akawa amebaki hapa kidogo kwa nyuma. Ikaja jamaa fulani huko na haraka zake, ikamkanyaga yule dada. Mwanaume anafika mbele huko, akaangalia mwanaume mwenzake, anaona watu wale wamesimama hapo. Vipi? Sasa nikanyaga. Yaani nilikuwa naona ni kama vile nimtandike huyu. Si mfano wewe kusema hapa, lakini wacha nirudie. Mahali fulani kwenye kituo cha polisi kulikuwa na limti fulani likubwa, alafu vindege ndege hivi vinaishi hapo, jenga hapo, vinatafuta chakula hapo, nani hapo, vingi vimezaliana vingi. Nataka kusema nini? Maisha yetu ni kama ndege, unatafutwa kila kona. Hata kandege watoto wa kwangu pale sasa hivi si wakubwa na wenyewe wakiona anachukua jiwe naye anapiga. Sasa maisha yetu ni kama hivyo. Sasa hawa ndege mimi wasifu wana akili. Wakaamua kwa sababu tunanyanyasika sana huko, dawa ni kwenda kuishi kituo cha polisi. Tuone mwanamke au mwanaume wa kupiga jiwe hapo. Sasa na wewe nakwambia hivi, kaa kwa Yesu.
Amen.
Hapo ndicho kituo chetu cha polisi.
Chini ya mlete nimeshindwa Bwana wangu, nahitaji kuona ishara na ahadi zako, maana watesi ni wengi wanaonitaabisha, na maneno yao hayana faida kwa safari yangu. Niko chini ya mlete nimeshindwa Bwana wangu, nahitaji kuona ishara na ahadi zako, maana watesi ni wengi wanaonitaabisha, na maneno yao hayana faida kwa safari yangu. Kama Eliya Bwana, niko chini ya mlete, nimeshindwa Bwana wangu, nasogea kwako Bwana, uniponye, niwe salama mikononi mwako, ee Bwana wangu. Kama Eliya Bwana, niko chini ya mlete, nimeshindwa Bwana wangu, nasogea kwako Bwana, uniponye, niwe salama mikononi mwako, ee Bwana wangu. Ee Baba, ee Bwana, niko chini ya mlete Baba yangu, uniokoe.